Jana ilinyesha mvua ngurumo za kubwa sana, mafuriko yamekuja mengi sana, yaani kiasi kwamba yani ni mauaji. Yaani tukaanza kupiga ukunga, majirani wakatoka wakaja kutuokoa pamoja na watoto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vitu vimebebwa, vimesombwa, vimebebwa, hatuna mahali pa kukaa na watoto. Watoto tangu tukio lililoanza juzi, maana mvua imeanza muda mrefu. Sasa watoto yaani hapo nimezingirwa na dimbwi kabisa la maji na chemchemi inatoka chini. Sasa watoto wanatoka ndani wanakanyaga yale maji, wanaingia, watoto wote wameoza miguu, hawana pa kupita, hata shuleni wameshindwa kwenda. Sasa leo ndio imekuwa mbaya zaidi, maana tumezingirwa kabisa na maji, vitu vimechukuliwa, majiko yamechukuliwa, hatuna hata chakula, hatuna hata kitu chochote.
Ni mwalimu wa shule ya msingi Kimana. Leo kwa kweli maji mvua ilikuwa kubwa sana usiku. Kwa hiyo asubuhi ilipokucha tumepanda shuleni, kufika njiani kuna korongo pale, maji yamepasua mpaka maeneo ya pembeni, maji yashazunguka. Tumekuta mpaka watu wamekusanyika kwa ajili ya kumwokoa mama mmoja alikuwa amechukuliwa na maji. Hivyo tukakaa pale kwa muda mrefu tu tukisubiri watoto tuwarudishe wasije wakachukuliwa na maji.
Kwa kweli mwandishi, kama unavyoona, tangu saa 11 usiku tuko nje kwa ajili ya kusaidia kutoa maji ndani mafuriko yalivyoingilia kwenye majengo ya watu. Yaani ni kama kaya 15 ambazo maji yalikuwa yanaingia ndani tangu saa 11 usiku mvua zilipokuwa kubwa. Haya mafuriko yameathiri mambo mengi, kuna kuku zimekufa, mbuzi zimekufa, lakini Mungu saidia, tulipoamka tuliweza kusaidia watu kama vile watoto kuwaokoa kwenye majengo pamoja na kutoa maji ndani. Nyumba nyingi tulifanya kama kuzivunja nusu ili maji yaweze kutoka ndani. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka saa 4 tulikuwa tunafanya kazi hiyo mpaka maji yalipopunguza spidi kidogo. Lakini ninachoiomba halmashauri kwamba iweze kutuangalia kwa sababu huu ni mkondo wa maji ya muda mrefu. Haya maji yanapita takriban miezi 6 toka yaanze sasa hivi, yataenda kuishia kama mwezi wa 12 yatakuwa yanapita. Kwa hiyo miundombinu yake ni midogo, inahitaji angalau tupate greda la kuchimba kuongeza kina kwenda chini, kwa sababu ni maji ya kudumu, sio maji tu yanaletwa kwa ajili ya mafuriko ya mvua.
Mimi nilisikia mvua ikitoka, nilisikia ngurumo, nilikuja kutizama huku chini, nikakuta maji yameshaingia. Sasa kuja kuingia saa hii ni saa 5. Nimetoka kitandani kuanzia saa 5, nachoka mpaka sasa hivi. Sijapumzika hivi.
Usiku wa kuamkia leo, wananchi wangu baadhi wamepata madhara makubwa kwa sababu ya mvua kubwa iliyonyesha. Watu wengi wamefungiwa ndani, wameshindwa kutoka, watoto hawajaenda shule. Tumejitahidi, lakini kwa kweli mpaka sasa hivi hali sio nzuri, kwa sababu watoto wengi hawajaenda shule na maeneo mengine miundombinu imeharibiwa kabisa, ikiwepo barabara pamoja na makanisa, maji yameingia ndani. Kwa hiyo kwa kweli ni hali ya hatari katika kitongoji changu, na wananchi wamepata adha kubwa kwa sababu ya mvua kubwa ambazo zimenyesha usiku wa kuamkia leo.